Sasa wewe usimpe wakati mgumu mtoto wa kike kufanya mtoto wa kiume kukushika. Hapana. Wewe mtoto wa kike hakikisha unabinua ile matako vizuri, shika vizuri. Mtoto wa kiume sasa chukua ubo wako, yani unazama. Hakikisha unazama. Sasa mtoto wa kiume kujikuta una mboo kama hichi kidole chao, alafu unaenda kutomba mwanamke mwenye tako kubwa, utapata changamoto kubwa sana tena sana. Unaenda kufira na mtoto mwenye tako kubwa, mwenye umbo kubwa, alafu unakibamia. Lazima mtoto wa kike akudharau. Wewe katafute wembamba wenzio. Huyo mwanamke mwenye tako kubwa waachie wanaume wenye mboo kama Ibo Mike ilivyoshika hivi, ndio wanataka kupaswa kufira wanawake wenye matako makubwa, wenye matako yale ya kwenda mizigo ile ya oo. Nenda kafire vizuri kitakatifu, binua vizuri. Mtoto wa kike hakikisha mikono yako umeiacha huku na huku, unamwachia mwanaume anadumbukiza vizuri ule wako. Fira taratibu, fira taratibu, fira taratibu, fira taratibu, fira taratibu kwa madaha. Hakikisha inakufikia vizuri, hakikisha inakufikia vizuri. Mimi nataka tu niwaambie watoto wenye matako makubwa au wenye makalio makubwa, nyie ndio mnatakiwa muongeze ujuzi wakati wa kufirana. Maana wanaume sasa hivi wanataka wanawake wenye makalio makubwa. Wanaume sasa hivi wanataka wanawake wenye mikono mkubwa. Basi hakikisha unavyofirwa pale, hakikisha mpenzi wako anakunya. Narudia tena, raha ya kufira na mtoto wa kike unatakiwa unye. Hakikisha lile woo linaziba, yani ile woo unavyo likishaingia tu, wewe mtoto wa kike achilia sasa. Lile tako sasa linafunika ile mboo yote. Unanisikia kwa makini? Linafunika ile mboo yote. Mboo imezama. Kaka we jitahidi, pambana, hakikisha mpenzi wako unamfia vizuri. Pambana, hakikisha kile kigololo unakifikia. Pambana vizuri kwa madaha, fira vizuri, usiogope. Mpe mpenzi wako raha. Kwani unaogopa kumpa mpenzi wako raha akati ni mpenzi wako? Usipomfira wewe atafirwa na nani? Usipomfira wewe atafirwa. Usipompa mpenzi wako mkundu, nani akampe? Unataka ukampe nani? Unataka ukampe Saidi? Mpe vizuri mpenzi wako mkundu akufire vizuri. Wewe mtoto wa kiume usipomfira mpenzi wako, unataka ukamfire Hadija au unataka ukamfire Halima? Mpe vizuri, hakikisha unamfira vizuri kitakatifu. Mimi nataka tu niwaambie watoto wa nyie wenye mambo makubwa, nyie wenye nataka kubwa, wanawake wanene, nyie ndio mnatakiwa muitendee haki Lomboro. Mnatakiwa kila design. Unaweza ukabinua mguu mmoja ukaeka mjua juu ya kiti. Unaweza mwenyewe ukamwambia mpenzi wako kaa juu ya kiti ukakalia. Unaweza ukamwambia tu mpenzi wako wewe lala, mimi nikalia mboo yako, mimi najipinia mwenyewe. Lakini nataka nikwambie hakuna raha nzuri kama ya kufirana. Hakuna raha nzuri kama mtoto wa kike unatakiwa uone. Hakikisha unakunya vizuri watoto wa kike. Mimi sina la ziada. Nilioko mbele yenu hapa ni Malkia wa Mahaba. Nataka tu nikwambie, endelea kufuatilia chaneli zetu, chaneli yetu ya YouTube, ingia kule, andika Malkia wa Mahaba, unapata vipindi vyetu kwa wakati sahihi na muda sahihi. Si YouTube unaweza kupata tu vipindi vyetu. Nenda kwenye mitandao yetu mingine ya Instagram, andika Malkia wa Mahaba, unaweza ukatupata. Si Instagram peke yake. Nenda hata Facebook unaweza ukaandika Malkia wa Mahaba pia ukatupata. Si Facebook peke yake, njoo kwenye grupu letu la WhatsApp unajiunga. Kujiunga kwetu ni shilingi 5,000 tu ya Kitanzania, si gharama kubwa sana. Ukitaka kujua undani zaidi au kutaka kujua vitu kwa kina, njoo nifuate DM, nitakupa masomo yangu kwa gharama ya shilingi 10,000 tu ya Tanzania. Pia ukitaka ni kukojoleshe na kukojolesha kwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Sijali uko nje, sijali uko nje ya Tanzania au uko South Africa, uko Marekani, huduma zinakufikia popote pale ulipo. Kwa nini upate shida? Kwa nini ufe na nyegi? Kwa nini upige ponyeto chooni? Akati Malkia wa Mahaba anakupa burudani zote. Usiniogope kunifuata DM, usiogope kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp. Sina la ziada, niliyoko mbele yenu nilikuwa nakuletea kipindi hichi Malkia wa Mahaba. Tukutane kwenye kipindi kinachokuja.